Vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida chaneli hii ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumekuja kumtembelea dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko salama kabisa, unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Dada yetu umetuita, umesema una kilio. Sasa hatujajua kilio chako ni kipi, kinahusu nini?
Kwa kweli kilio changu yani kinanisikitisha sana. Na nina huzuni. Natamani hata sasa hivi nipige yowe moja ili nitoe uchungu niliokuwa nao kwenye moyo wangu. Yaani na uchungu ambao hata sijui niuelezee vipi kuhusiana na mama yangu. Yaani mama yangu anatutia aibu kusema ukweli. Nadhani wanaonifuatilia labda kuhusiana na maisha yangu, jinsi ninavyoteseka na ndoa yangu na maisha yangu, nadhani wananifahamu. Kwa jina naitwa Latifa. Nateseka sana na maisha yangu, afu isitoshe mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi yani mzazi wangu ambaye amenizaa amenileta kwenye hii dunia bado na yeye mwenyewe anafanya vitu vya ajabu. Ndio ninapochoka.
Okay, kwa faida ya watazamaji ambao ndo mara ya kwanza kabisa wanakusikiliza, mama yako anafanya vitu gani? Kwa sababu sisi tunafahamu, ulitudokeza kidogo tu, lakini kuna watu ndo mara ya kwanza wanakusikiliza leo. Vitu gani hivi ambavyo mama yako anavifanya?
Kusema ukweli kuhusiana na ule mkasa wangu niliowaambia nilikuwa Morogoro mpaka narudi nimekuja kukutana na kitu cha ajabu ambacho ni hicho cha kuhusiana na mamangu kufumaniwa mpaka akaekwa sijui maziwa manne sijui mangapi yale, lakini huwezi amini mpaka leo mamangu mimi nyumbani nini hajarudi. Yaani yuko na huyo baba Franci. Ni aibu kiasi gani yule mama anaotutia sisi ni wanae. Kumbuka tumezaliwa sisi wawili, mimi na kakaangu Juma. Juma ni mtu mzima mpaka ana mke. Mimi ni mtu mzima mpaka hadi nina mume na watoto juu. Leo hii yule ni bibi, sio mama tena. Ni bibi wa mjukuu au wa wajukuu. Leo hii yule mama anakaa anaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo havilingani hata na umri wake. Japokuwa yeye anajiona bado ni kijana kutokana na maisha labda alivyojiwekea, lakini umri aliokuwa nao sio kufanya vitu vya ajabu kama hivi anavyovifanya. Yaani ikiwa kama mwanae sio siri, roho inaniuma, yaani mpaka inaniuma tena. Ndugu watazamaji, yaani kuhusiana na mama yangu vitu anavyovifanya, na nyie kama mnaona au mnavishuhudia au mnavisikia, nilikuwa naomba basi mumshauri hata angalau. Kwa umri aliokuwa nao sio mambo anayofanya sio mazuri.
Latifa, nikukatishe kidogo kabla ya kuomba watazamaji wamshauri mama yako. Je, umeshaonana na mama yako mzazi mpaka hivi sasa?
Huwezi amini, mama yangu mimi nilienda hadi huko. Kwanza mara ya kwanza kabisa alikuwa kwa mama mkubwa. Nikaenda nia yangu mimi nikutane naye ili niongee naye. Lakini mpaka leo sijaonana na mama yangu. Hivi ninavyokuambia kaondoka pale kwa mama mkubwa, kaamua kuhamia guest kabisa na yule baba. Mbaya zaidi amepita sijui ni nyie sijui ni nani walimuoji, nasikia yule dada amehojiwa, anachodai kwamba yeye hawezi kurudi kwa sababu yule mume wake ambaye ni babangu mimi haendani naye wala hana type naye. Yeye ameona kwamba baba Franci anamfaa kwa sababu ni type yake na anaendana naye. Akumbuke kwamba yule ni mume wa mtu. Yule sio mume wake labda kamtafuta mwenyewe, labda wa kwake mwenyewe mwenyewe. Yule ni mume wa mtu, ana familia yake yule kaitelekeza kwa ajili yake yeye. Akumbuke pia wale walikuwa ni watumishi, wanasali hadi kanisani na maombi juu, wanapiga na makelele ya kulia usiku na mchana kumuomba Mungu. Leo hii yeye anaondoka kanisani, hawafiki, hawafanyi nini, wanaamua kwenda kufanya mambo ya kuzini. Kusema ukweli, mama yangu anatia aibu kwenye mitandao, anatia aibu. Mbaya zaidi haoni hata aibu. Mitandao inamfuata kijamii, inaenda kumuhoji na yeye anakaa chini anahojiwa na anakubali kabisa na anajieleza. Mpaka anamtukana babangu na kumwambia ana bichwa kama container. Yule Baba Franci yule mpaka sasa hivi tutolee tu mfano yule Baba Franci. Lile bichwa lake alioni kama gorongondo. Maana ile bichwa la Baba Franci kama unalijua lile mdudu mavi lile ndio ile la Baba Franci lilivyo. Sijaona hata kitu cha kusema amnange baba yangu kiasi kile.
Lakini wote si ni baba zako saizi?
Mimi sina baba mwingine zaidi ya baba Juma, mimi ni ndo baba yangu. Huyo mwingine ambaye anamsema yeye, huyo anamjua yeye mwenyewe. Sina ubaba na mtu yoyote zaidi ya babangu Baba Juma au Baba Latifa. Huyo mwingine anayemjua yeye kamtafuta mwenyewe na utu uzima ule kunengeneka kwake, huyo wa kwake yeye. Yule Baba Franci atabakia kuwa Baba Franci, hanihusu mimi kwa lolote lile.
Anyway, dada Latifa, unafahamu sasa, umesema yupo gesti. Unafahamu alipo hiyo gesti ilipo ni mahali mtaa gani, ni wapi, ili angalau sasa tunaweza tukakuchukua wewe na sisi tukaenda hata tukamwomba msamaha tukapiga naye story.
Kumuomba samahani sio kweli. Mimi ninachokitaka labda kuhusiana na yeye tu. Kama inawezekana labda hata siku yoyote, kwa sababu leo sina nafasi hapa, nikitoka hapa kuna mali naenda. Ila kama siku yoyote ile tukipata nafasi, tunaweza kwenda kumuona. Bwana, twende tu tumuone. Mimi nina yangu ya kumwambia mamangu anachokifanya sio kizuri, kwa sababu sijaonana naye mpaka leo na siwezi kusema nimeonana naye ili niongee naye maneno yangu. Mimi nataka anijibu kwa mdomo wake. Haya anayoyaongea anaongea huko, sijawahi kuongea naye mdomo kwa mdomo. Nikiwa kama mwanae, nataka nionane naye mdomo kwa mdomo, anijibu mwenyewe kwamba nimeamua hivi kutoka moyoni, nimeamua kumfanyia mwanamke mwenzangu haya matendo kutoka nini moyoni, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzie. Anavyolalamika na kuteseka Mama Franci, hata sisi roho zinatuuma.
Dada Latifa, hicho kilio unachokipeleka. Anyway, nianze kwa kukuuliza, umesema mwanzo alikuwa kwa mama yako mkubwa. Mama yako mkubwa ana taarifa zozote juu ya hilo tukio au huo uchafu aliofanya?
Kusema ukweli anazo. Na mama mkubwa pia yeye mwenyewe niko bega kwa bega na yeye, tunalipambania hili swala. Yaani ninavyokuambia mama mkubwa mpaka leo hii ninavyokuambia, katoka kunipigia simu asubuhi, kaniambia mwanangu, fuatilia, ulizia mamako alipo kwenye hiyo guest. Mimi nataka twende mimi na wewe, kwa sababu bado hatujaongea naye. Hamna aliyependezwa na hili swala ukiwa kama mwanamke. Hamna aliyependezwa na hili swala hata mtu huyu mmoja. Kwa hiyo mpaka leo ninavyokuambia, kama sio jioni tu baadaye sio lini tutajua hapo hapo. Kama tunaenda lini ndio nataka tukutane na mama mkubwa ili tujadili kwamba tunaenda lini. Kwa sababu pale guest wao wamehamia, yani wamefanya kama ni nyumbani. Mama anachokifanya sio kitu kizuri. Ile hela anolipa guest kila siku, akumbuke ilikuwa ni hela ya mwenzie ya kuachiwa mezani wanae wale wapate riziki.
Dada Latifa, unajuaje kama Baba Franci ndo anayolipia?
Ndio hiyo tunaosema sasa. Kwani hapa nimesemaje? Nimesema hivi, ile hela ambayo anapewa yeye wanalipa guest ni ile hela ambayo alikuwa anatakiwa achiwe nani? Mama Franci mezani ili watoto wake wale.
Kama ni mama yako ndo anayetoa hizo pesa.
Ana hela gani? Anatolea wapi hela? Kwa hela ana. Mimi ndo mamangu najua. Yaani yule pale kaenda kumchuda yule baba wa watu, na ndio maana mpaka sasa hivi kaamua kutelekeza familia yake.
Baba Franci umewahi kuonana naye?
Huyo Baba Francis sijamuona. Hivi ninavyokuambia wao ni ndani ndani na wao. Yule Baba Francis ana kazi zake, ana biashara zake. Kwa hiyo ina maana kashaweka watu kule. Kwa hiyo hela kuingia kwenye simu kwake ni vitu vya kawaida, hata kama akijifungia ndani kutwa nzima. Kwa hiyo ina maana mamangu mimi anachokifanya sio kizuri.
Sasa dada Latifa, tunajua wewe ulikuwa ni mtu wa watu, mama yako pia alikuwa ni mtu wa watu, maana kuna kipindi alishika sana dini na watu walimwamini sana kupitia dini. Vipi sasa katika ule mtaa ambao mnakaa, ile jamii inayowazunguka, vipi saizi wanakuona ona vipi au wewe unawaona vipi wao?
Kusema ukweli ni vitu vya aibu ninavyokuambia. Yaani vitu vya aibu ninavyokuambia. Kwani si mimi nilikuwa nashinda ndani hata siku zile mmekuja kunioji kuhusiana na masuala ya mume wangu, mimi si nilikuwa ndani, hata nje sitamani kupatoka kwa sababu ya mambo yake anayoyafanya ni ya aibu. Ila nimeona tu bora nitoke. Kwa nini nijitese? Mwenzangu akakula raha yupo ndani, mimi nateseka ndani. Huyu dawa yake tumfuate, twende tukamwambie huko huko ya kwetu ambao sisi anatusibu mpaka tunaona aibu za kupita mabarabarani. Na ndio maana tumeamua mimi na mama mkubwa mpaka leo hii tukae chini tudiscuss, tujue tunaenda kumfanyaje. Ikiwezekana tumtoe hata kwa viboko, maana tushachoka. Yule ni dada yake, ataamua yeye sababu ni dada yake. Mimi ni mtoto. Mimi nitaongea maneno yangu, dada yake ataamua mwenyewe mdogo wake anamfanya nini.
Dada Latifa, najua wewe ni mpambanaji sana katika matatizo, umeshakuwa na, yani naweza nikasema wewe ni mzoefu wa matatizo. Hili umemshirikisha baba yako mzazi, maana yeye si ni mume halali wa mama Latifa?
Kusema kweli baba analifahamu hilo, sio kama halijui. Na baba huwezi amini amekaa kimya, hamna kitu chochote anacho comment wala anacho discuss kuhusiana na huyu mama. Kwa sababu ni mambo ya aibu. Afu yeye yule ni mwanaume. Ni aibu kubwa sana alomtia baba yangu. Kwa hiyo baba yangu kwa hili kusema kweli analifahamu, ila hana comment ya aina yoyote ile. Sasa mtu akinyamaza huwezi jua kwenye moyo wake kapanga nini. Kwa hiyo sasa yeye asijiamini sana kupitiliza.
Unaambia ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria. Hata yeye huwezi jua labda ana sheria zake anazozitunga kwenye moyo wake. Ni bora yule ambaye anaongea kuliko ambaye yule haongei.
Bana, huyo ni mama yake Latifa. Kwa kweli inasikitisha na katia aibu sana mtaani, kwa sababu ni mama mtu mzima. Unapomsikia mama Latifa, huyu ndio binti yake, na huyu binti ana mtoto, ana Juma, Juma naye ana watoto, lakini mwisho wa siku tunaweza kusema ni bibi ambaye ameweza kufanya matukio ya ajabu sana ambayo anafanywa na watoto ambao kidogo wako katika umri wa barehe. Sasa dada Latifa, unawaambia nini watazamaji, kwa sababu kuna watazamaji pia wenye tabia kama hizi hizi za mama Latifa?
Mimi ninachoambia watazamaji, kama yupo ambaye ananiangalia leo hii ambaye ana tabia kama ya mama yangu, kwa kweli haiachi. Sio tabia nzuri. Wanaume mbona wamejaa? Na hata kama labda unahitaji labda kuwa mke wa pili kwenye ndoa ya mwenzio, labda wewe umekosa kabisa, basi nenda kwenye sheria, yule mwanamume akuoe akutolee mahari ili yule mwenzio naye ajue kama mpo wawili, arizike yule baba awe na uhuru, analeta huku analeta huku kwa amani tu. Sio amani kama hii mamangu aliyoitafuta yeye. Na mama yangu ana ndoa yake. Sio kama hana ndoa. Sasa ile aloenda kule ule ni uharibifu kwa kweli wa ndoa za watu. Yaani ule ni uharibifu, aharibu kwa mwenzie alafu kesho na kesho kutwa kashamharibia mwenzie, yeye labda anarudi kwake anaenda sawa, yule mwenzie ndio ishaishia hapo. Sio tabia nzuri kusema kweli. Kama kweli tunahitaji ndoa za matala, ushaamua labda huna yule muona kwako peke yako, umeamua kushiana mwenzie, basi fuateni taratibu. Sio taratibu kama hizi mamangu anazozifanya za kwenda kushinda magesti, vitu vya aibu.
Bana, huyo ndio dada Latifa anasema tusitie aibu, tufuate taratibu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Asante.
Kuhusiana na mama yangu, kusema ukweli, mimi na mama yangu mpaka dakika hii, swala la kusema mama yangu kitu anachokifanya kwa kweli hakipendezi kwenye hii jamii. Ni kitu cha aibu sana sana sana. Anatia aibu tena, haswa anatutia sisi wanaye aibu. Yaani mpaka leo hii nilivyosikia mnapita huko barabarani nikasema niwakimbilie ili mradi niongee na nyie. Hata labda akinisikia huku kwenye vyombo vya habari, labda ataona aibu kwamba mwanae nimemfikisha mpaka huku kulipofikia ni pazito. Mama yangu anatia aibu. Umri tuliokuwa nao sisi sio ya umri wa yeye kufanya mambo anayoyafanya.
Anyway, kuna watazamaji ndo mara ya kwanza wanakusikia. Mama kafanya nini? Mama amekuwaje? Mama yako.
Mama yangu mambo anayoyafanya ni kuhusiana na huyo Baba France. Nadhani mnayajua na mnayafahamu. Umenielewa? Kuhusiana na Baba France